Juu. Amekuja kwa heshima kwa sababu ameshaahidi, akaona angalau akanyage hapa siku ya leo ili atusalimie na apokee labda kidogo salamu zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda kwa kuanza tu nianze na salamu za kanisa letu. Hapa ni kanisa letu linaitwa Free Pentecost Church of Tanzania, yani FPCT. Tuko mahali hapa, tulipata eneo hili ingawa ni dogo kwa taasisi kama za kanisa, lakini tukipata pa kuanzia, Mungu ni mwema, anaweza akatupa sehemu nyingine, wigo ukipanuka au watu wakiwa wengi, Mungu akaleta nuru yake, tukapata sehemu kubwa ambapo tunaweza tukalijenga kanisa lake litakalofaa wale watu watakao kuwepo. Ndugu diwani, tunakukaribisha sana sana hapa kwetu Free Pentecost Church of Tanzania, na nilikualika ili jamii nzima hii iweze kukufahamu. Hata akiwa na shida na tatizo anajua mkimbilie nani na aende kwa nani. Jamani, huyu ndio diwani wetu wa mahali hapa, anafanya kazi nzuri sana. Nilimlalamikia siku moja kuhusu barabara yetu hii ambayo kwa kweli haipitiki vizuri, inatakiwa marekebisho. Lakini jana juzi Jumamosi, ilikuwa Jumamosi, tulipata maelekezo kutoka kwa mwenyekiti na tumeanza kukarabati hii barabara. Lakini tu kwa ufupi, kanisa letu liko mahali hapa, waumini unawaona tulivyo hapa, wachache sana. Kwa kujenga kanisa kama hili inahitajika gharama kubwa sana, lakini nilijaribu kukuita ili uangalie kazi na ya mikono yetu ya watu wako ambavyo wanajitabisha, kuta mara huu unapanda huu unabaki chini, ni kwa sababu ya financial tulionayo ni ndogo sana. Lakini wewe kama kiongozi unaweza ukatupa mbinu, au wewe mwenyewe ukasema hilo kanisa hapo mlipofikia lote ninaliinua nitalijenga mimi. Haleluya!
Amina.
Inawezekana, kwa sababu si kwamba hii kanisa ni la mtu, ni la jamii.
Amen.
Leo tupo sisi, lakini wapo watakuja wengine watalitumia, hata ndugu zake watalitumia, wajomba zake watalitumia, hata kama ni dini nyingine, lakini wapo nyuma yake wanaweza wakaja wasiwe dini yake wakatumia mahali hapa.
Amina. Amen.
Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo mheshimiwa, tunakukaribisha sana, seme na watu wako dakika chache hizo ulizonazo, waambie nini utashirikiana nao, utawasaidiaje katika hali kama hii tulionayo, ili angalau mtaa wako uwe na makanisa nadhifu yenye ubora, yenye kuvutia watu. Haleluya!
Amen.
Ndio nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu inatakiwa iwe safi, maana ni mahali pasafi patakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakushukuru sana sana kwa ujio wako. Tunasema asante sana na Mungu akubariki. Haya machache, kumbe mheshimiwa diwani, karibu tuongee na hafla hii kwa machache ulionayo, alafu nadhani utakuwa huru kwa ajili ya shughuli nyingine za kikazi. Karibu sana na Mungu.
Naomba nichukue nafasi hii kwanza nimshukuru baba yangu, mzee wangu na rafiki yangu kwa kunialika kuja kushiriki nanyi katika yote aliyozungumza. Nilikutana na viongozi, lakini wazee wakaniambia, unavyoona unakwenda, unavyopambana, sasa sisi tuna macho tunaona, basi tunakualika uje ukutane na washirika wako, ndugu zako, mfahamiane, lakini pia tukwambie hongera, tukupe pole ya shughuli. Kwa kweli kwa mimi ni jambo niliona kama vile ni muujiza mbele za Mungu.
Amina.
Kumbe tunafanya, kumbe watu wanaona.
Amina.
Kwa hiyo mzee, nimekuja kwa mwaliko wako, nasema Mungu akubariki sana. Na niombe radhi, ilikuwa ni wahi mapema, lakini nashukuru Mungu kwamba watu wengi tunakubaliana, unakuwa huku unakuwa huku unakuwa kule, lakini sema aliyepanga muda huu ni Mungu. Sasa tujipangie jambo lolote.
Amina.
Sasa nilipoongea na mwenyekiti wangu ambaye kwa kweli ni msikivu, ndugu yetu Mashabi, Kamwambia tupeleke TARURA barabara 100 kama 30 na kitu za Kashai. 130 na kitu ni barabara nyingi. Sasa kwa sababu manispaa ina kata nyingi, kila sehemu wana uhitaji wao. Hatuko peke yetu Kashai. Lakini ukiangalia kutoka 20 mpaka 23 serikali ya Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, imetoa fedha nyingi sana kwenye jimbo la Bukoba mjini. Fedha nyingi sana za barabara. Na hata kwenye kata yetu ya Kashai. Na kimsingi anayempelekea maombi yetu Mheshimiwa Rais ni mbunge wetu ambaye pia ndiye naibu waziri wa nishati, ndugu yetu Byabato, kwa sababu mimi ndiye anayempelekea kilio changu. Lakini tunapokaa baraza la madiwani pale, kuna watu tunazungumza nao, baadhi na viongozi wake, yuko naibu meya pale, yuko mstahiki meya, lakini pia kwenye ODC kuna wenyeviti wa mitaa, wajumbe wa mitaa mpaka chini kwa balozi. Huu ndio mfumo wa nini wa serikali, lakini mwenye fedha zote zile ni rais mwenyewe. Kwa hiyo barabara tulizopeleka hizi, moja ya sifa ya TARURA, barabara hiyo imefunguliwa. Maana yake ni nini? Uwe inaingia na kutoka. Sawa wapendwa wangu. Sasa shida ambayo tunaipata kwa Kashai, mimi nimeikuta, nafikiri huku nyuma viongozi wengine labda tulisahau au nini, hatulaumiani. Lakini tunapaswa kuwaambia watu ukweli kwamba huu mji unakuwa, kama unajenga basi fuata sheria za nini, za mipango miji, tuache eneo vizuri kusudi tuweze kuwa na mabarabara makubwa. Leo nasikitika sana kuona maeneo mengine wanajengewa barabara za lami, wana haki ya kujenga, sababu maeneo waliacha. Sisi maeneo yetu tuliyafinya finya. Kwa hiyo jamaa wakiweka vipimo vyao vinakataa, lakini uhitaji ni mkubwa. Kwa hiyo nikamwambia juzi, nikasema hapana, mwenyekiti wetu Bashabi, naomba uambie wananchi wetu, wakati serikali inaendelea kuona kama atapokea barabara zetu hizi, sasa tumeshapeleka TARURA, basi na sisi tujihimu. Ni aibu wananchi ambao tuna nguvu, wamama waumie, na bodaboda, watoto wetu wapate matatizo wakati tunaweza kufanya nini? Kujikwamua. Nikamwambia hapana, sera yetu Kashai sisi tuanze wenyewe kujitolea, mambo mengine yatafanya nini? Na tumeshafanya vitu vingi vya kujitolea kama Kashai. Kama yale yaliwezekana madaraja madogo madogo, kwa nini barabara ishindikane katika kujitolea? Ndio hiyo muona sasa leo nimepita, nashukuru sana uongozi wangu serikali ya mtaa wa Rome umejitahidi na wale ambao wamehusika kushiriki katika jambo hilo. Sasa tuombe kwa Mwenyezi Mungu. Kupeleka ni jambo moja, kubaliwa kuweka kwenye bajeti ni jambo jingine, lakini bora upeleke ikae. Ukiwa ni wewe unaendelea, watajenga kwa muda wako. Tokeza tulisahau, furaha ilikuwa ni kubwa, jirani sio swala barabara peke yake. Sasa na nyumba ya Mungu pia ni kitu muhimu sana, kwa sababu tufanye yote tunayofanya, lakini mwisho wote ni Mungu. Nimemsikia kaka yangu mchungaji, nimeumia kutumaliza somo lake alipozungumzia kisa cha Nabii Ayubu. Ayubu kile kisa ni kirefu sana, lakini kwa mtu mwenye akili kinakufundisha. Na nimemsikia vizuri alipokuwa anasema kumbe rafiki yako anaweza kuwa mwiba kwako. Rafiki yako anaweza kuwa nini mchungaji? Anaweza kuwa nini? Nge kwako. Yote kama alikuwa anayazungumza, lakini hiyo ndio dunia. Ombi langu kama Kristo na kama ndugu zangu ambao tuko hapa, nawaomba msihifadhi vitu katika kifua chenu. Ondoa vitu katika vifua. Anayekutendea ubaya usimlipize, mpeleke kwa Mwenyezi Mungu. Namwambie Mungu, mbadilishe huyu mtu roho yake iingie mahala salama, tuendelee kwa kitu kimoja. Umenifahamu vizuri? Nawaomba sana, kwa sababu tukilipizana tutafahamu nchi za jirani ambazo unasikia hao ni wakimbizi, mauaji yanatokea. Hapana, sisi wa Tanzania tuna sifa nzuri sana. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba waumini wetu hapa, iwe ni kazini, iwe ni nyumbani, kama mtu akikukosea asubuhi, isifike jioni kabla hujaondoa vitu wapi kifuani. Ondoa ili kesho asubuhi uamke ukiwa salama. Ukiyabeba ukataka kujipa kazi ya Mungu, Mungu ataondokana na wewe. Ukimwambia Mungu, wewe ndio unayetosha, hebu mfanye huyu rafiki yangu abadilishe moyo wake, huyu anayenipiga vita abadilishe moyo wake, huyu anayenichukia mfanye Baba abadilishe moyo awe na mimi. Mungu ni mwema, Mungu anatenda. Siku moja utashangaa, huyu ndio nilikuwa namzungumza huyu, tena inawezekana akawa bora kuliko hata yule uliyekuwa naye jana. Lakini la pili, naomba muendelee kuombea nchi yetu dua au swala au sala.
Kwa sababu tunaabudu hivi leo kwa sababu tuna amani. Kuna nchi, ndugu zangu, mnaona kwa television hawafanyi ibada kwa sababu amani imetoweka. Kwa sababu tunapozungumzia amani, Mwenyezi Mungu anaanza, wanafuata mitume wake wa Mungu wote kama mnavyowafahamu. Baada ya hapo anakuja rais wa nchi, huyo ni mteule wa nani? Wa Mungu. Tunampigia kura, lakini mteule wa Mungu. Sasa amani imetunzwa, lakini wa kwanza ni Mungu mwenyewe kwenye dunia yake. Lakini kuna kisababishi pia, kwa sababu nchi zote zina viongozi. Lazima tuendelee sana kumwombea dua njema Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ule usimamizi wake umefanya nchi yetu endelee kuwa na amani iliyokuwa njema. Tunaweza tukaabudu, tunaweza tukatembea, nchi yetu na nini na amani. Yuko kiongozi ameshikilia amani ile. Kwa hali hiyo, nataka niwaombe kabisa kwa dhati, kiongozi huyu ambaye ni mkuu wetu katika nchi yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe afya njema. Sisi tunachokihitaji kwenye nchi yetu ni amani. Ukishakuwa na amani, yote tunayofanya tunayozungumza yatafanya nini? Yatawezekana. Lakini hata kama ungekuwa ni bilionia, trilionia, amani ikatoweka, ndugu zangu, ni bure. Mimi nimebahatika kuona wakimbizi. Usiombe kuona wakimbizi. Mama anamwacha mtoto anabeba paka, baba anamwacha mama anabeba kitu ambacho sio chenyewe. Yaani anakuja kufika kwenye mpaka, anafikia amebeba mtoto, kumbe alichokibeba sio mtoto, kamwacha kule. Hiyo ni vita. Sasa mimi niendelee kusema kwamba tunapofika swala la amani, baba mchungaji, tuambie waumini wetu kabisa kwa dhati, hatuzungumzii juu ya siasa, tunazungumzia juu ya maisha yetu. Wanasema katika kwa Waswahili wa mchungaji, akufaaye kwa shida ndiye rafiki kwa kweli. Lakini nasema anayetufaa kwa shida kwa sasa ni rais wetu ambaye kimsingi tunatembea, tunaabudu, tunazungumza, tunafarijiana. Leo Muislamu anakuja kuzungumza mbele wa Kristo, mambo hayapo. Kwa hiyo baba mchungaji, nataka nimshukuru sana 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 na waumini wetu wa nyumba ya Mungu, na kwa kuwa sikujua juu ya hili, lakini siwezi kuondoka bure. Natoa sadaka yangu, na naomba mnikubali sadaka nisiseme, ni ndogo kwangu, lakini mbele za Mungu itakuwa ni kubwa, kwa sababu naitoa moyo wangu ukitaka kumpa Mungu. Na baadaye mchungaji, tutaendelea kuwa tunakuja, uendelee kutuombea dua, uendelee kutushauri. Sisi ni binadamu, hatujakamilika, na hata kama ikibidi hata kututetea tunaposingiziwa. Ninyi ni wengi, sisi ni wachache, lakini kubwa hatutoacha baba mchungaji, kwa sababu ushafungua mlango sasa, hatutoacha kwa tunakuja.
Amen.
Unakuja na wai neno la Mungu jamani, ni lile lile. Kama ni kuiba ni lile lile, kama ni uongo ni lile lile, kama ni mengine yote tunayozungumza ni yale yale. Unayopata huku ndio unayapata hapa, isipokuwa mwasilishaji ndio tofauti, lakini maneno ni yale. Hakuna mahali ambako dini imesema umsingizie mwenzako. Kuna mahali panaposema dini imesema umchukie mwenzako. Kuna mahali panaposema Mungu mwenzio umuonee husuda, umuonee wivu. Yaani hakuna mahali panaposema hicho kitu, ila pamesema mpendane, tushirikiane katika njia inayomhusu na inayompendeza Bwana. Kwa hiyo bila kupoteza muda, baba mchungaji, ya barabara nafikiri nimeweka vizuri, na tunapita kwenye mapita kama kama pia kama kuna changamoto tunaziangalia. Serikali yetu ni sikivu. Mimi nitafanya ya kwangu, yako mtendaji atafanya ya kwake, lakini shida nawapelekea viongozi wangu wa ngazi za juu wapo, kama nilikuwa kuzungumza hapo awali, mambo yanafanya nini, yanakwenda. Lakini mpaka leo naweza kusema kwamba mpaka natoka hapa madhabahuni, kwa kweli manispaa ya Bukoba tumepiga hatua kubwa sana wapendwa. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Hatukuwa hivi, hatukuwa hivi. Kwa hiyo kudhania kwamba Kashai siku moja taa za barabarani zitawaka tutembee mpaka usiku saa 9, sikuwahi kufikiri. Lakini viongozi wetu Mungu aliotuletea wametufikisha mahala hapo. Hebu tuendelee kuwaombea viongozi wetu hawa dua iliyokuwa njema. Baba mchungaji, naomba niishie hapa. Mungu naomba tuendelee kuwa nasi, nami nikiwaita pia naomba na mimi mje, na mimi pita na mimi nitaendelea kufanya nini? Kuja. Lengo ni moja la kuhakikisha tunakaa salama. Mungu ni mmoja. Asanteni sana na Mungu naomba awabariki sana.